الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu kitabu al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulikuwa tumefikia katika Sahih al-Adab al-Mufrad hadithi ya 563. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ضحاياكم لا يصبح أحدكم بعد ثالثة وفي بيته منه شيء. فلما كان العام المقبل قالوا: يا رسول الله، نفعل كما فعلنا العام الماضي. قال: كلوا وادخروا، فإن ذلك العام كانوا في جهد فأردت أن تعينوا. Tukiwa bado tuendelea na babu almuwasati fi sanati wal majaa, mlango ambao wazungumzia mahimizo yaliyohimizwa na sheria yetu katika kufanya wema, haswa katika zama ambazo kuna ukame na baa la njaa. Miongoni mwa hadithi alizozitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika mlango huu, hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba: dhahayakum, vichinjo vyenu vya udhiya. Na tumekabiliwa baada ya pengine wiki moja na Eid al-Adha ya mwaka huu wa 1437. Kwa hivyo kile kichinjo kinachochinjwa tarehe 10 ndiyo kinachokusudiwa hapa. La yusbihu ahadukum ba'da thalithatin wa fi baytihi minhu shay, asipambaukiwe mmoja wenu baada ya siku tatu na kuwe katika nyumba yake kuna sehemu katika ile nyama aliyoichinja siku ya Eid. Falamma kana al-aam al-muqbil, ulipokuja mwaka uliofuata, qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, naf'alu kama fa'alna al-aam al-madhi, je, tufanye kama tulivyofanya mwaka uliopita? Qala, Mtume sallam akasema, kulu waddakhiru, kuleni na muweke nyama mkitaka. Fa inna dhalika al'am kanu fi jahdin fa aradtu an tu'inu, ule mwaka ambao niliwaambia msizuie ni kwa sababu watu walikuwa katika shida na njaa, na nilikuwa napendelea zaidi muwasaidie, kwa sababu mtu akiona nyama imebakia nyingi na nimeambiwa isipite siku tatu, bila shaka atatafuta na wengine awape. Kwa hivyo itakuwa kumepatikana jambo la kusaidiana baina ya Waislamu katika mwaka ambao kulikuwa na dhiki. Dalla hadha alhadith ala bayani ma yati. Hii hadithi ni dalili yafuatayo. Ya kwanza, أن نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن إمساك لحوم الأضاحي بعد ثلاث منسوخ. Makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzuia nyama za udhiya kuwa kusipite zaidi ya siku tatu, hukumu yake hii imefutwa. Bimaana sasa hivi yawezekana mtu kubakia na nyama ile zaidi ya nini, ya siku tatu. Li'annahu kana lisabab, kwa sababu katazo kama hili lilikuwa kwa sababu. Wa huwa hajatu aqwamin min albadiyah dakhalu almadinata yaltamisuna ali'anata min ikhwanihim, walikuja mabedui kutoka mbali mpaka Madina katika masiku hayo kwa ajili ya kutafuta msaada kutoka kwa ndugu zao kwa lile bala njaa lililowapiga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hiyo akakataza wao kuzuia nyama zaidi ya siku tatu, hali ya kuwa kuna ndugu zao ambao wahitaji. Na kile kilichofuta katazo kama hili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka uliofuata alipowaambia kulu wadakhiru, kuleni na muweke mkitaka, kuleni na muweke mkitaka. ثانيا الترغيب في مساعدة المنكوبين من إخوانهم الموسرين. Twahimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasaidia wale waliokumbwa na majanga kutokamana na ndugu zao ambao wana uwezo. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na siku zote Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia mja maadamu yule mja humsaidia ndugu yake. Hivyo ikiwa wataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe wasaidie wenzako. Wengi katika watu waona, mimi nimpe yule alafu na mimi itakuwaje? Lakini weka mbele ya macho yako, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Maadamu wewe wamsaidia mwenzako, jua fika na usiwe na shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuacha hivi hivi, bali na yeye pia atakufungulia njia wakati wewe unapopatikana na shida. Pia katika faida, fihi karahatu liddikhar fi zaman almajaa, ni makruh mtu kuzuia anacho cha kumtosha na cha kubakia na watu wafana njaa. Jirani yake amelala na njaa, lakini yeye anacha leo mpaka wiki mbili zitakazokuja. Hii itakuwa ni makosa, si sawa. Kwa hivyo kule kubakisha wakati ambapo watu wamekumbwa na baa la njaa ni jambo ambalo limekatazwa, ina karaha jambo kama hilo. Na hapa ndio utaona kosa kubwa wanalofanya baadhi ya watu leo, kutolewa misaada kupelekwa katika nchi zilizokumbwa na baa la njaa, kisha ukapata kile chakula hakifiki kule, kikageuzwa kikabadilishwa magunia, watu wakaanza kuuziwa. Au wakati mwingine vile vile kilivyo, ukaona imeandikwa relief food, siandikwa hivyo, kwa hiki chakula kimelengwa watu fulani ambao wamekumbwa na shida. Lakini angalia ukatili wa watu walivyo. Kile chakula kimetolewa na muhsinin, watu wenye kupenda kheri na kufanya wema kwa ajili ya watu fulani, lakini kizuiliwe kwa ajili ya watu wafanye biashara kwa maslahi yake. Sallallahu alaihi wassalam. Chako mwenyewe sheria imekukataza kukizuia zaidi ikiwa kuna wengine wana njaa. Kefu kile cha wale wenye njaa ambacho hakikuhusu wewe, kisha ukakizuia, ukakitumia kwa maslahi yako mwenyewe, wakati ambapo wewe huna haja yoyote na kile kitu isipokuwa kulimbikiza mali zaidi kwa njia za haramu. Wallahu almusta'an. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التجارب. باب التجارب. قال حدثنا فروة ابن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه قال: كنت جالسا عند معاوية فحدث نفسه ثم انتبه فقال: لا حلم إلا تجربة يعيدها ثلاثا. أثر يا معاوية رضي الله عنه وأرضاه. Muawiya alikuwa amekaa ajizungumzia nafsi yake mwenyewe. Wakati mwingine mtu hukaa akawa kuna mambo yaja kwenye akili yake ajizungumzia, akiwa ni khalifa wa Waislamu. Kisha akatanabahi, kisha akasema la hilma illa tajriba. فدل الأثر بمنطوقه على بيان أنه لا يقال للشخص حليما إلا إذا كان مجربا أو مجربا بسبب الزلات. الحلم الأنات والتثبت في الأمور. Hii athar ina maneno mawili matatu peke yake, lakini imebeba maana kubwa sana. Hilm ni kule mtu kuwa mtaratibu na mambo kutoyapapia papia kabla ya kuthibitisha. Wamaanahu, maana maneno haya, la yahsulu alhilm, mtu hapati ule upole na utaratibu, hatta yartakiba al-umur wa ya'thura fiha, mpaka afanye mambo akosee. Akishakosea katika yale mambo, fayatabir biha, yopata ibra na mazingatio katika yale mambo. Ndio ukaona kabla hujafanya jambo, nenda kwa watu wazima, kakae na wao, taka ushauri kwao. Pengine lile jambo watakulifanya wao lishafanya nini, lishawapitia katika maisha yao na wakajua uzuri wake na ubaya wake, kile kitendo ambacho wewe wataka kwenda kukifanya. Kwa sababu ule upole mnaouona, ukakuta kuna watu wawili, mmoja ana haraka, ile jambo bana, tulia taratibu, usiwe na haraka na ile jambo bana, tufanye hivi na vile, tulia taratibu shekhi. Kwa nini? Mimi haya nishayapitia, nishaona mengi katika haya. Ukifanya haraka utakuja kujuta. Sasa yale alinipata mimi sitaki ya kupate wewe. Ndio kaona watoto wengine hawawezi kuwasubiria wazazi wao, na mzazi aona huyu mzazi ni kisiki, kizuizi cha kila aina ya jambo ninalotaka kulifanya. Kumbe hajui yule mzazi ana nini, ana tajruba ya maisha, ana uzoefu. Ule uzoefu wa mambo yakishampata akakosea pale ndani yake akapata nini? Mazingatio. Yale mazingatio anayoyapata pale ndani ndiyo yakamsaidia, yastain bihadhihi tajruba. Yale mazingatio anayoyapata pale achukulia ndiyo yanaompa msaada ya yeye kujua sehemu za makosa akajiepusha nazo. Fihi anna alhulm au alhilm la yati illa ba'da tajriba. Ule upole kwa mtu hauji mpaka awe ashapata uzoefu, wasema experience, kwa mambo ambayo yamempata yakampata, akajua kuwa kumbe nikifanya hivi natija yake ni kadhaa, kumbe nikifanya hivi natija yake ni kadhaa. Na mara nyingi hili jambo hupatikana kwa watu wazima. Kwa mtu mzima mara nyingi ushauri wake atazungumza kwa jambo ambalo ashaliona. Na pia hapa mtu mzima akimwona kijana amekosea, atakana yeye pia na nini, na subra, kuwa haya mambo amefanya kwa sababu huyu hana uzoefu wa maisha, ndiyo maana yakampata haya aliyompata. Lakini angelikuwa ashampata mara moja mara mbili kisha yakampata tena, hapo utajua huyu sasa ni mjinga, Kwa sababu alikuwa apate mazingatio katika kosa la kwanza na la pili. Fihi anna sifat alkhair tuktasab, pia hapa tupata faida kuwa sifa za kheri mtu aweza kuzichuma akawa asifika na upole katika mambo yake baada ya kuwa ashajua yale matatizo yanayopatikana katika yale mambo lau kama atayafanya. Kwa hivyo kamuona mtu ana utulivu katika mambo yake, kumbe kule nyuma ashawahi kufanya makosa kadhaa ambayo yakampelekea yeye kufahamu na kuelewa lile jambo. Fihi anna almu'min yastafid min zallatihi wa akhtaihi, na hapa pia kuna faida ya kuwa mu'min afaidika katika makosa yake anayoyafanya. Kosa anapolifanya mu'min isiwe ni kosa na ndiyo basi, lile kosa limpe mafunzo yeye asije akaanguka tena katika mtego ule ule. Maneno ya Muawiya radhiyallahu anhu, maneno makubwa, la hilma illa tajribatun. Haya maneno akarejelea mara tatu, akarejelea mara tatu kuonyesha uzito wake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.